Sasa Allah subhanahu wa ta'ala kumweleza huyu mwanadamu anasema, kalla innal insana la yatgha an raahu istaghna, hakika huyu mwanadamu anakuwa mjeuri, anajisikia kabisa, an raahu istaghna, akiona kwamba ametosheka, yuko sawa, ametajirika, huona basi hakuhitaji. Yule mtoto anamwona tena, hamuhitaji tena mamake change zile papers, hamuhitaji tena kumlisha, kumwogesha, kumnini, basi ndio kwa heri, hataki kujua. Hivyo hivyo mwanadamu akijiona kwamba yuko sawa, mambo mazuri na kila kitu, mpaka kumwingilia huyo Mungu aliyokuwa akimrehemu, huyo Mungu pumzi yake unaoivuta, huyo Mungu riziki zake unakula, unakwenda kudai, unajiona, unaangalia mambo yote yaenda sawasawa, cheo unacho, unadai kama Firauni, ana rabbukumul a'la. Huyo Mungu unayosikia ndio mimi. Firauni anakuja kusema Namrud hivyo hivyo. Nabiyullahi Ibrahim alimwambia kwamba mwenye kuhuisha na kufisha ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema na mimi pia nahuisha nafisha pia, mimi pia ni Mungu. Ndio mwanadamu anasema kalla innal insana la yatgha, ni mwanadamu yoyote akijiona kwamba amefika hapa sasa, akili sawa, pesa sawa, kila kitu, raahu staghna, ndio madharau yanaanza, kibri kinaanza na mengine. Hasa hiyo alahbabu fillah, nini kinachompelekea mwanadamu huyu kusahau udhaifu wake, kuanza kuonea wenzake, kuanza kudharau wenzake? Nini? Ya kwanza ni mali. Huyu mwanadamu akijiona kwamba yuko sawa, aweza kutumia pesa zake kumfunga huyu, kumpiga huyu, kumfanya huyu na nini, ajiona hakuna kama yeye, mpaka yuwafika mahali yuwaona wenzake ni vitakataka. Huyo mwanadamu aliyetukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad karramna bani adam, alitukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na wewe kwa ajili ya zile pesa zako ama kwa ajili ya nguvu zako unajiona leo wewe una nguvu, unaweza kila kitu. Kama moja kwenye boxers kabla kwa Muislamu alisema, "I am the greatest, vile ninaona nina nguvu, hakuna ataweza kusimama mbele yangu." Unajua huyu Namrud aliodai kwamba yeye ni Mungu, akajiona hakuna kama yeye, yeye yopeleka mambo yote na kila kitu. Mwenyezi Mungu alimtumiliza mbu peke yake, mbu amemwingia puani kwake mpaka ikawa sababu ya kufa kwake. Pigwa viboko za kichwa huku huku kama mwandazimu mpaka ndio akafa. Dhaifu mwanadamu, ndugu yangu, usijione ukafika una nguvu wewe, you are a boxer, wewe una manguvu, mamasuli yamejaa, ukaona wenzako watu madhaifu waweza mpiga huyu na kumwondolea mbali. Nini? Cheo. Ukijiona una cheo, wewe ndio president, wewe ndio prime minister, wewe ndio king, unaona wewe waweza kufanya utakacho wewe, wasahau ndugu yangu, wasahau.